Chako bora kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ni kila siku za Jumatatu saa 3:30 za usiku tunakutana hapa hapa kwenye runinga yako bora kabisa ya Africa TV kwenye kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Mwongozaji wa kipindi hiki naitwa Abdul Qawi Binego, ndo nitakuletea dakika zote 60 kwenye kipindi hiki cha Fatawa Mitandaoni. Hivyo basi kama una swali lako lolote ambalo linakutatiza unaweza kulituma kwenye nambari za simu ambazo zitaonekana kwenye runinga yako, ama kama utufuatilia live kabisa mubashara kwenye Facebook, basi pia una uwezo kuacha komenti yako hapo, alafu sisi tutapita nalo. Niko na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye yeye ndo atakuwa hapa kujibu maswali yenu yale yote ambayo mtakuwa mmeyatuma kwenye kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii zinazokwenda kwa jina la Africa TV CH2. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa ukaribisho na tunamhimidi Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, tukwambie ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
Naam, asante sana. Huyo ni Sheikh Hamza Ramadhani akikaribisha katika kipindi hiki bora kabisa cha Fatawa Mitandaoni. Sheikh, tukianza na swali letu la kwanza ambapo swali hili limetoka kwa Bibie Khadija, anasema nini hukumu ya mtu kuweka dawa kichwani kwa lengo tu la kulainisha nywele? Alafu anasema swali lake la pili, nini hukumu ya mtu kuswali bila kuweka nia? Je, na hiyo nia ipo vipi? Naomba kufahamishwa.
Masala ya kuweka dawa kwenye nywele ni jambo ambalo wanasema hizo dawa zina madhara. Ama mafuta yoyote ambayo yanakuwa hayana madhara ni jaiz bila shida yoyote, lakini ikiwa ni kemikali ambazo zina madhara katika afya ya kichwa, afya ya nywele kwa muhusika, basi itakuwa haifai na ni haramu.
Sawa sawa.
Na swala, miongoni mwa masharti ya swala ni ania, ni mtu kunuilia moyoni kwamba anataka aswali au kukusudia kwa lugha nyingine, au kudhamiria. Na hakuna maneno ya kudhamiria, bali nia mahaluha alqalbu, mahala pake ni moyoni. Dhamira huwa inatoka moyoni, huwa haitoki kwenye ulimi. Kwa nia ni dhamira na mahala pake ni moyoni, na hiyo ndiyo nia. Huwezi ukasimama kuswali bila kudhamiria ukaita kuwa ni swala. Ile itakuwa ni mchezo tu. Kwanza udhamirie uswali sala gani ambayo unaikusudia. Kama ni adhuhuri, moyo upitishe kwamba mimi nataka kuswali sasa hivi swala ya adhuhuri pasina kutamka, kwa sababu binadamu alivyoumbwa akili yake inafanya kazi na moyo wake unashirikiana na akili pasina hata kuhitaji ulimi kwa mambo mengi. Kwa hiyo nia ni kile anachokipitisha mtu katika moyo wake kwa kile anachokusudia kukifanya. Hiyo ndio nia yenyewe, na mahala pake ni moyoni, na hakuna swala bila ya nia, bali inatakikana nia itangulie ndipo aifuatie nini?
Sawa sawa. Sawa sawa, shukrani sana.
Takbira ya kuhirimia swala. Bila ya hivyo hakuna swala.
Sawa sawa. Huyu mwingine anauliza, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Studio nauliza, Muislamu anaruhusiwa kuoa ndoa ya kimila lakini baada ya kufunga ndoa ya kidini?
La, hakuna ndoa ya kimila. Uislamu umekuja kufuta vyote vilivyokuwa vimesalia au vilivyokuwa vikifanyika kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaja ukarekebisha aina zote za ndoa ambazo zilikuwa zilitangulia kabla ya Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa.
Japokuwa kuna sura ya baadhi ya ndoa au taratibu zinakuwa zinakubalika na Uislamu na zimepokelewa na nini? Na Uislamu.
Sawa sawa.
Na zingine zote zikawa zimevunjwa na Uislamu, ikabakia taratibu ile aliyotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndoa ya mila, ndoa ya bomani, ndoa sijui ya wapi, zote hazifai na wala haziiti kuwa ni ndoa, isipokuwa ndoa moja imebakia, ile aliyoifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Huyu mwingine anasema samahani, ukitaka kuchinja kuku kuna masharti gani?
Uchinje kwa ajili ya Allah, hiyo ndo sharti kubwa, na utamke jina la Allah peke yake, iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe ngamia, yote anachotakiwa adhamirie kumridhisha Allah tabaraka wa taala, na ataje jina la Allah. Asichinje kwa ajili ya kuridhisha miungu watu wala miungu masanamu wala mizimi wala magome wala majini wala yoyote katika viumbe. Achinje kwa jina la Allah na kumridhisha nani?
Allah
Allah tabaraka wa taala. Basi
sawa sawa. Huyu anaitwa Mama Abduli, anasema ipo Dodoma, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba mwongozo, nini hukumu ya mwanamke aliyekuwa anataka kuziniwa na mwanaume ambaye sio mume wake usiku wa Ramadhani? Maana yule dada alikuwa anamchukulia huyo ni kama kaka yake, lakini kutokana na alivyofahamiana, je, nini hukumu yake? Anafunga miezi miwili mfululizo au anafanyaje?
kana kwamba amezini, si ndio?
Hapa anasema alikuwa anataka kuziniwa ila hakuzini.
Sasa kama ni hivyo, atubie tu kwa Allah kwa kile, yani ile kwa kuikurubia zinaa, na wala haiwi ni kama vile mtu aliyofanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kwa maana alete kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo. Hapana, ni kutubia kwa Allah kwa kuikurubia zinaa na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala na kumwahidi Allah kutokurudia kitendo hicho.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema ni upi utaratibu unafanyika mwanamke anapodai talaka na mume wake akiwa hataki kutoa talaka, na ni wakati gani mwanamke ana haki ya kudai talaka?
Mwanamke kwanza, ni kabla sijaelezea namna afanye nini pale mume atakapokuwa hataki kutoa talaka, labda tuelezee tu kwa muhtasari sana sababu labda zinazoweza kupelekea mwanamke kudai talaka.
Kudai talaka.
Zipo sababu nyingi, ikiwemo labda kutokupata haki ya ndoa. Mwanamume hampi haki ya ndoa kwa mfano, au mwanamume akawa hamhudumii kama mke wake, au tuseme anapata madhila katika ile ndoa kiasi ambacho ananyanyasika, anateseka, yani anafanyiwa khiana. Anaweza kujivua pale ambapo ameona zile khiana hana pa kuzipeleka, zikarekebishwa, zikatatuliwa, zikaondoshwa na wakabaki na maelewano na mume wake. Akiona kwamba hakuna jinsi sasa kuishi na huyu mume na haya matatizo ambayo nilionayo ndani ya hii ndoa, ataweza kuomba talaka, na la hajapewa anaweza kujivua, na kujivua kwenyewe ni kule kurejesha mahari ya mume ambaye alimpa kipindi anamuoa. Hajapata pa kuweza kushtaki, aende mahakama ya kadhi. Hapo ndipo anaweza kupewa haki zake zote, ima kuvunja ndoa au kuwasuluhisha na kuwapatanisha na kukemewa huyu mume kama ni kweli anamfanyia haya madhila. Na atakapoona kadhi sasa hapa hakuna uwezekano tena wa hii ndoa kuendelea, anaweza akaivunja, na ikishavunjwa na kadhi hakuna tena wa kuja kuirejesha.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, je, wanandoa wanapaswa kutumia mipira au ni haramu?
Wao wenyewe wanasema ina madhara, siwezi nikathibitisha kitu ambacho sina utaalamu nacho, lakini ni bora akajiepusha nayo.
Ndio.
Kisichokuwa na shaka ni kufanya al-azli, ambayo imekuja hadithi kuna nazil wal Qur'ani yanzil. Tulikuwa tunafanya azli na Qur'ani ikiwa inafanya nini?
Inateremka.
Inateremka. Kama ingekuwa ni kitu ambacho hakifai au ni utaratibu mbovu haufai, basi ingetukanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La shaka Mtume alikuwa hawaoni, lakini Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah hakifichikani chochote mbinguni wala ardhini. Na ilikuwa ni msimu sasa wa kuijenga jamii kisheria kwa yale ambayo hayafai walikuwa wanakatazwa, kwa yale ambayo yanafaa sheria ilikuwa inanyamazia yale, na mengine sheria ilikuwa inatoa mwongozo. Kwa hiyo hapaja teremka katazo kwa kile walichokuwa wakifanya maswahaba, kuonyesha kwamba jambo hilo halina tatizo.
Sawa sawa. Mm. Sheikh, hapo umezungumzia msamiati mpya ambao mtazamaji atamani kufahamu neno azli.
Azli ni
Mm.
kumwendea mwanamke lakini kuto kuweka mbegu katika uzazi wake, na hii inaitwa azli.
Mm. Ah, sawa sawa. Azli, sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ipi tofauti ya ujira na thawabu?
Ni neno moja ambalo lina maana moja.
Mm.
Ujira ni Kiswahili, thawabu ni neno ambalo linatumika.
Mm. Mm.
Al-ajru wa thawabu bimaana wahid, ni la Kiarabu na huku lina Kiswahili linatumika.
Mm. Wathawabu. Mm. Mm. Sawa.
Al-ajru ni neno la Kiarabu linatokana na al-ajr, ndio ujira wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Wa thawabu min al-mathuba, thawabu kutokana na malipo.
Mm. Mm.
Kwa ujira na thawabu bimaana wahid, halina tofauti hilo neno.
Sawa sawa. Mm. Huyu mwingine anasema enzi za Nabii Ibrahimu walikuwa wakiswali vipi na ni swala ngapi walikuwa wakiswali?
La shaka walikuwa wanaswali, manabii wote walikuwa wanaswali, ikiwemo Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Nabiyullah Musa alayhi salam, Nabiyullah Nuhu alayhi salam.
Mm. Wanaswali, ndio. Mm.
Wote katika manabii walikuwa wanaswali.
Sawa sawa. Na walikuwa mm.
Na swala Mtume swalla salama tumesoma katika sira, alikana yaabudu ala millati Ibrahim, na Mtume swalla salama alikuwa anaswali kabla tului shams wa kabla ghurubiha, kabla ya kuchomoza jua kwa maana ya alfajiri, wa kabla ghurubi shams bi maana salatu al-asr, wa kana yusalli rak'atayn.
Mm. Ibrahim. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na asili ya swala zote zilikuwa ni rakaa mbili, zikaongezewa dhuhuri na asiri zikawa rakaa nne.
Mbili. Mm. Mm.
Magharibi ikajaliwa kuwa ni witri ya swala za mchana, ikabakia na isha ikaongezewa rakaa ngapi?
Mm. Mbili.
Mbili. Subuhi ikabakia katika asili yake.
Katika asili yake. Sawa sawa.
Naam.
Huyu
Kwa hiyo waliokuwa wamepita walikuwa wanaswali swala rakaa mbili mbili, na imekuja hadithi Mtume swalla sallam anasema afdalu swala, bora ya swala ni swala ya Nabiyullahi Daudi.
mm. Mm. Ibrahim.
Alikuwa anasimama usiku nusu ya usiku, anapumzika theluthi, alafu kisha analala sudus, yani analala muda mchache mno.
Mm. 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 Chache sana. Mm. Sawa sawa. Huyu
Sudus ni kukigawanya kitu mara sita, yani ni kukigawanya mafungu sita, alafu kile kimoja katika sita ndio sasa ujalie kwamba ni, kwa mfano usiku unagawanya mara ngapi?
mm. Mm.
Masaa 12 unagawanya mara sita, na unapata masaa mangapi?
Yes. Masaa mawili ndo analala.
Masaa mawili tu ndio alikuwa analala Nabiyullah Daud. Muda mwingine wote alikuwa anafanya ibada.
Daudi. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, mtu kama anataka kuolewa baada ya kuachwa na akapata mume, je, mtoto anafaa kuwa wakili katika ndoa yake ya pili?
La, wali hawezi kuwa ni mtoto wake, atabaki kuwa ni wale waliomuozesha katika ndoa yake ya kwanza ambao ni baba yake mzazi.
Mm. Mm.
Hayupo baba yake mzazi, babu yake aliyomzaa baba mzazi hayupo, atamuozesha kaka yake ambao wamezaliwa tumbo moja au wamezaliwa na baba mmoja.
Mm. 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 Mm.
Hawapo hawa, watamuozesha amamuha.
Mm. Mm.
Amamuha ndugu wa baba ambao ni shaqaiq au liabi, au wameshirikiana baba mmoja na baba yake mzazi, hawa wanaitwa maami.
Mm. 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 Mami.
Iwe wamezaliwa tumbo moja au wamezaliwa na baba mmoja, hao pia wanaweza wakafanya nini?
Mm. Mm.
Wakamuozesha, kwa sababu bado ni familia moja, ukoo mmoja.
Moja. Mm.
Ama mtoto huyu ambao ni wa kwake wa kumzaa yeye, hawezi kuwa ni wali wake kwa sababu ni wa ukoo mwingine.
Mm. Mwingine.
Tuko pamoja?
Sawa sawa. Umegusia makaka, ukasema kwa kaka wa baba au kaka baba mmoja mama mmoja. Vipi upande wa kaka kwa upande wa mama? Anaweza kuwa wali?
La, hawezi kuwa ni wali kwa sababu yule ni ukoo mwingine tena.
Mm. Oh, sawa sawa.
Hawezi kuwa ni wali wake.
Mm. Haya, anasema swali lake la tatu, kama mwanamke wa Kiislamu ameamua kufunga ndoa na mwanaume Mkristo, hali ya kuwa mwanaume amekataa kubadili dini ili awe Muislamu, je, kisheria vipi na dini yetu nakubali jambo hili?
Hilo tunalisema kila siku, na hili swali linarejewa au linarudiwa mara kwa mara kuonyesha kwamba watu wana mafungamano maovu na machafu tokea mwanzo.
Mm. Mm.
Yani wanaanza kutengeneza ukaribu na mahusiano kabla hata ya ndoa.
Mm. Mm.
Wengine wanafika kufanya maasia, na hili ni kutokamana na kwamba watu hawana maadili mema, watu wana maadili maovu na machafu, wana mafungamano maovu na machafu, wana mahusiano maovu na machafu, na ndio maana inafika mahala wanapendana kwa njia chafu mpaka wafika mahala haina budi, sasa tuishije?
Mm. Mm. Mm.
Basi tuoane. Utaoanaje? Wewe ni Muislamu, binti wa Kiislamu, na huyu sio Muislamu.
Mm.
Wanaanza kutafuta uchochoro kuhalalisha, bwana anamkonvinsi binti, kumkonvinsi mwanaume aweze kuwa ni bwana, mimi siwezi kuwa ni Muislamu. Sasa itakuwaje?
Muislamu ndio.
Washachafuana tokea mwanzo Sasa hili linafika mahala wanaongopeana tena, mwanaume kuua so
Mm. Mm.
anaingia au anatamka Uislamu kadhiban, wa uongo tu, anishasilimu, ili kubali yaishe na yeye aweze kumshika au kumweka mikononi mwake huyu mwanamke.
Mm. Mwanamke ndio.
Na inafika mahala na inapita ndoa ya uongo na kweli, au wazazi wanapewa picha ya dhahiri kwamba huyu ashasilimu bwana, anavaa na kanzu na mikofia nini, analeta sura ya Uislamu, lakini moyoni na katika uhalisia wake hajawa ni Muislamu.
Mm. Mm.
Kisha mpata ile binti, kishafungwa ndoa, anaendelea na mambo yake ya ukafiri wake.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hizi ndoa zipo nyingi, na tunawahadharisha sana mabinti dada zetu, Allah wahifadhi na waongoze na walinde na wasimamie katika maisha yao, wasije wakadumbukia katika hiyo mikono ya hao mbwa mwitu ambao wanawawinda kulia na kushoto.
Mm. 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 Amin.
Naam, hiyo ndoa haifai, ni haramu. Muislamu, binti wa Kiislamu kuolewa na sio kwa Muislamu ni haram mutlaka. Hakuna mwanya wala hakuna chansi ya kuolewa binti wa Kiislamu na sio kwa Muislamu.
Sawa sawa.
Yaani hakuna, hata kama wakaisha wanaume wote duniani, ikabaki Mkristo au asiokuwa Muislamu na binti wa Kiislamu akabaki wenyewe watupu, bora afe hajawahi kuolewa.
Mm. Mm.
Naam. Yaani hakuna mwanya hata kidogo.
Sawa sawa.
Yaani hata kama akaja na neno gani hakuna.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema mtu anakwenda msikitini unakuta wanaswali alafu wewe unaswali nyuma, hauendi kwenye swafu, unaswali peke yako. Je, swala yako itakubaliwa au itakuwaje?
Yaani swala imekimiwa, watu wanaswali jamaa alafu wakawa wanaswali nyingine.
Mm. Mm.
La salata baada liqama, hakuna swala.
Eh. Mm.
Mtume swalla salam amekataza kuswali swala baada ya kukimiwa swala, kama ni swala ya sunna
Mm. Swala. Mm. Mm.
la salata illa almaktuba. Imekuja riwaya la salata baada liqama illa almaktuba.
Mm.
Imekuja riwaya nyingine la salata illa allati uqima, hakuna swala baada ya kukimiwa swala isipokuwa ile iliyofaradhishwa.
Mm.
Kama wewe ulikuwa na swali sunna na imekimiwa, kama unahisi kwamba dakika zinakutosha kabla imamu hajahirimia, unaweza ukaendelea na hiyo swala yako ukaikamilisha, afu kisha ukaungana jamaa na nani na imamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia la tubtilu a'malakum, msiziharibu amali zenu njema ambazo tayari mmeshaanza
Mm. Mm. Mm.
kuzifanya. Sasa wewe umeshaanza kuswali swala ya sunna kama ni kablia mathalan, alafu haukujua labda msikiti huu wanakimu dakika ngapi, mara ikaanza kukimiwa na unahisi kitambo ulichokibakisha mpaka kufika kutoa salamu ni dakika chache, imamu kabla anapanga safu hapo utakuwa umetoa salamu, wewe endelea na swala yako na umalize.
Mm.
Lakini kama ndio kwanza unaanza swala yako na imeshakimiwa, vunja hiyo swala yako, nenda kaswali salatu aljamaa.
Mm. Jamaa sawa.
Lakini pia inawezekana umeingia msikitini, wewe ulikuwa hujaswali salatu alasiri, salatu dhuhuri na ni alasiri mfano, ukaanza kuswali salatu dhuhur ikaanza kukimiwa, hapa sasa ndio unaweza kukamilisha swala yako, sababu hii ni ya faradhi na hii ni ya nini?
Mm. Yeah.
Ni ya faradhi.
Sawa.
La, utaingia salatu la asiri, unaswali salatu dhuhuri fi salati la asiri jamaa, lakini niyatuka salatu dhuhur.
Asiri. Mm. Sala dhuhuri.
Unaingia kwenye jamaa ya alasiri, lakini nia yako ni ya swala ya dhuhuri.
Adhuhuri. Mm.
Hapo ndipo itakuwa imekaa sawa.
Sawa.
Lakini sio huku wewe una swali yako na imamu naye ana swali yake na jamaa yake.
Mm.
Hapana.
Mm. Sawa sawa.
Huyu anajiita Asadun kutoka Kiunga, Lamu, anasema kwa nini msikiti wa Mtume wa Maka wanaume na wanawake wanaswali pamoja ila hali misikiti mingine haiwezekani?
Nani aliyesema wanaume na wanawake wanaswali pamoja msikiti wa Mtume bwana?
Mm.
Ni uongo. Yeye tu hajaangalia. Hakuna swali. Ukiangalia safu zote hakuna labda wale ambao hawajitambui ndio unakuta wanajichanganya na wanaume.
Mm. Mm.
Lakini misikiti yote watu wanaswali, wanawake wametengewa sehemu zao na wanaume wametengewa sehemu zao.
Mm. Sawa sawa. Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na afwan, kosa la mjinga lisije likajaliwa kuwa nini?
Mm.
Ni sheria.
Mm.
Hakuna sheria inayosema wanaume waswali pamoja na wanawake katika Uislamu.
Mm.
Halipo, sio Maka wala Madina. Isipokuwa kuna wajinga wengi ambao wanaenda kule wanajichomeka kwenye safu kwa kuona kwamba atapotea labda.
Mm. Mm.
Sasa anakuta imekimiwa na yeye anajisiriba kwenye safu za wanaume.
Mm. Sawa sawa.
Sasa jahil laisa shar'an. Ujinga wa mtu hatuwezi kukajalia kwamba ndio sheria ya Allah.
Ila kuna video zinaonekana shekhe kwenye sio swala ni tawafu, ila wakati wanazunguka Alkaaba kuna mchanganyiko wanawake na wanaume.
Hiyo ni tawafu.
Ile inaruhusiwa kuchanganyika.
Hiyo ni tawafu.
Mm.
Japo kuwa pia hairuhusiwi kwa taratibu kwamba sasa wafatane wanaume wapigane vikumbo mwanaume na mwanamke.
Mm. Mm.
Hapana, safu za wanawake zipo.
Mm. Sawa sawa.
Unajua wanapofika pale watu wanaenda, yani wanaenda na fikira zao za kwenda kushindana, na ndio maana unakuta watu wengine mpaka nguo zinawafanya ni zinawadondoka kwa sababu anakimbilia akaguse lile jiwe.
Mm. Mm.
Kumbe ni jahali tupu, ujinga mtupu. Na angeweza tu kufanya ibada yake kwa utulivu bila hata ya kugusana na mtu yeyote.
Mm.
Kwa kushindana kugusa lile jiwe, ndio maana wote wanakimbilia pale, kwa kuona kwamba haikubaliki ibada mpaka kwanza ufike uguse pale.
Mm. Mpaka liguse. Mm.
Sasa hiyo ni ujinga, na ujinga huwa hauna hukumu. Naam.
Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Atiki Juma kutoka Tanga, anauliza ikiwa amekujia mtoto wa Kikristo ambaye hajafikia umri wa kukalifiwa na sheria, anataka awe Muislamu, taratibu za kumsilimisha zinakuwaje?
Ni kutamka tu shahada.
Mm.
Hakuna taratibu tuende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tumuombe kibali, alafu tuende kwa mtendaji atugongee muhuri, tuende kwa sijui ofisa nani ni kutamka kama ameridhia yeye.
Mm. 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 Sawa sawa.
Naam, lakini kilicho bora amwache abalighe, awe na ikhtiyari nafsi, yeye awe na maamuzi yake mwenyewe, asimughilibu kwa akili yake.
Mm.
Anaweza kumpa ufafanuzi, Uislamu unasema hivi, Uislamu, mpaka yeye mwenyewe afike mwenyewe kwa akili yake na kwa uwezo wake, kwa kuwa tayari ameshapevuka.
Mm. Mm.
Hapa sasa anachagua mwenyewe kwa khiari yake.
Yake
Lakini kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra halisi ya Uislamu.
alfitra.
Fa abawahu yuhawidani au yunasirani, baba zake ndio wanaweza akamtoa kwenye mila takatifu ya Uislamu wakampeleka kwenye Uyahudi kwa sababu wao ni Mayahudi, au kwenye Unasara kwa sababu wao ni Manasara.
Mm. Mm. Au nasara. Mm. Manasara. Mm.
Kwa hiyo anapokujia asiyekuwa Muislamu, mtoto mdogo huyu, wewe mpe zile maelekezo ya Uislamu yanasemaje, na uzuri wa Uislamu ni nini, na kwa nini tunakuwa Waislamu, na kwa nini tusiwe dini zingine.
Mm. Mm.
Huyu anayeabudiwa na wasiokuwa Waislamu ni yupi, na huyu ambao Uislamu unamwabudia ni yupi?
Mm.
Akajua kadiri anavyokuwa akili yake inang'amua.
Mm.
Akishakuwa mtu mzima akawa na maamuzi, basi hapo yeye atakhitari kwa nafsi yake.
Sawa sawa.
Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Hamza Ramadhani akaendelea kujibu maswali yenu yote mliokuwa mkiyatuma, na kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi fahamu ya kwamba kipindi hewani ni Fatawa Mitandaoni. Tuko hapa tunaendelea kujibu maswali yenu ambayo mmepata mkiyatuma katika nambari za simu ambazo huwa zinapita kwenye vipindi kadhaa, pamoja na sasa hivi pia namba utaziona kwenye runinga yako, na kwa wale ambao watufuatilia upande wa Facebook tuko live sasa hivi, unaweza kuacha komenti yako hapo, alafu utapita nalo swali lako na Sheikh Hamza Ramadhani atalipitia. Shekhe huyu mwingine anauliza kwa nini makaburi mengi ya mashekhe yamejengewa na wamepata kwenye kitabu gani?
Hizo ni adat nas, ni ada na desturi za watu, na wengi wanaofanya hivyo huwa wana madhumuni ya kutukuza yale makaburi na kutaka kama vile Wengine wanawaomba walio ndani ya hayo makaburi, wengine wanayaabudu, vitu kama hivyo, na ni shirki.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna athari ambayo kuna riwaya ambayo ni wanawachuoni wanaisahihisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomzika Allah subhanallah, kama sio Hamza, la sio Hamza, alifia katika vita, naam, lakini ni moja kati ya ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kunyonya, akasema akachukua jiwe ambalo katika wasfu wa lile jiwe baadhi ya wanawachuoni wanasema ni kubwa kiasi ambacho mtu akitaka kuruka anaweza akapata tabu kulingana na ukubwa wake.
Mm. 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 Mm.
Akasema, wekeni jiwe hili katika kaburi ya ndugu langu ili nipate kujua alama, nipate alama ya kujua kaburi ya ndugu yangu, naweza kumzuru au ili aweze kumzuru.
Alizika. Mm.
Kwa maana wanawachuoni wakachukua inafaa kuweka alama ya kujulisha kwamba hili kaburi ni la fulani, na wala si kujengea kama anavyojengwa, wanaweka makuba, wengine wanaweka kama vibanda, wengine yani kwa namna mbalimbali ambao wameyatengeneza wao kwa nia zao na kwa dhamira zao.
Mm. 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 Kujengea. Mm. Mm. Mm.
Wengine wanaenda wanatufu kwenye yale makaburi ambayo ni shirki, wengine wanakaa wanawaomba wale waliopo kwenye yale makaburi kwa kuamini kwamba huyu alikuwa ni mtukufu, kwa hiyo tukimuomba atuombee kule kwa Allah itafika dua zetu.
Mm. Mm. Mm.
Hizo zote ni shiriki na haziruhusiwi na Uislamu.
Sawa sawa. Anasema swali lake la pili ni hili: kama mume wangu ameongeza mke wa pili, nikaona sitoweza kuishi tuko wawili, nikiomba talaka ni dhambi?
Hiyo sio sababu hauwezi kuishi vipi kwa wivu mwingi uliokujaa mpaka limefika kuwa ni chuki na ni hasadi, na hiyo ni maradhi.
Mm. Mm.
Amuombe Allah tabaraka wa taala amuondoshe hayo maradhi.
Amin.
Unajua kuna wivu na kuna chuki, na wanawake wa leo hii walio wengi wana chuki na wala sio wivu.
Mm.
Kama message inavyosema hapo, ameona hawezi kuishi, yaani ile chuki iliyomfika, ule wivu umevuka mpaka imekuwa ni chuki kiasi ambacho anaona kwa nini huyu aje aolewe pamoja na mimi?
Mm. Mm. Mm.
Yaani anaugua mpaka anaona anaweza kufa kwa kumuona tu mwenzie anapita na mume wake anaita mume wake.
Mm. Mm.
Sasa huu ugonjwa ni hasad wala sio wivu.
So wivu.
Wivu ni ile kuona nilikuwa peke yangu na enjoy peke yangu, sasa kaja na mwenzangu.
Mm.
Ile kibinadamu ipo, lakini sasa ikafika mahala mtu anaugua mpaka anaona hawezi tena kuishi na yule mwenzie, hii sasa si wivu, hii ni hasadi, na hasadi ni haramu na wala sio sababu ya kuombea talaka.
Mm. Sawa. Mm.
Anapata dhambi kwa kuomba kwake.
Talaka.
Ayuma mraatin talabati talaqa min ghairi ma ba'sin
Mm. Mm.
fa haramun alaiha raihatul janna.
Mm.
Mwanamke yeyote ambaye ataomba talaka pasina sababu ya msingi, basi pepo ya Allah ni haramu. Pepo ya Allah ni haramu.
Ni haramu.
Ameharamishiwa pepo kwa sababu kafanya kitu ambacho ni haramu, bila shaka. Kwa hiyo mimi nimuhusie huyu dada yetu na mama yetu, Allah muongoze na pia Allah muhifadhi kwa kutakasa moyo wake na hayo maradhi ambayo yamemvamia, maradhi ya hasad.
Mm. Mm. Mm.
Na nasema wanawake wengi leo hii wana hasad na wala sio wivu, kwa sababu badala ya kufanya yale ambayo yanamvutia mume ili yeye aweze kuteka moyo wa mume, wengi wao wanafanya vitimbi, wengi wao wanafanya uchawi, wengi wao wanafanya hila, wengi wao wanafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayafai katika kwa Muislamu yoyote yule kuyafanya.
Mm. Mm.
Achilia mbali mke na mke mwenza, achilia mbali mke na mume, Yaani kwa Muislamu yote hayafai, Kumfanyia vitimbi mwenzio, kumnyamazia mwenzio, yani aina ya hila ambazo anazifanya wake wenza.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza swali ni je, kuna ukweli wowote kuwa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa Kwa yule baba anaweza kumuoa mtoto huyo? Naomba mnisaidie, naitwa Lailat.
Haifai kumwoa kwa sababu yeye ndio aliyosababisha azaliwe.
Mm. Mm.
Ikiwa Mtume SAW salam ameharamisha au Allah tabaraka wa taala ameharamisha mtu aliyonyonya, yani kumwoa binti aliyonyonya kwa mwanamke ambao mume yule amesababisha yale maziwa kupatikana.
Mm.
Je, yule mwanaume ambao ameweka mbegu mpaka yule binti kufanya nini?
Kutoka.
Kuzaliwa.
Mm.
Nikupe sura ili iweze kueleweka vizuri.
Mm.
Allah tabaraka wa taala ameharamisha kumwoa binti aliyekuja kunyonya kwa mwanamke ambaye wewe umemuoa. Sawa?
Mm.
Amekuja kunyonya, sio wewe umemzaa.
Mm.
Kuna mwanamke kaolewa na Muhammad.
Mm.
Huyu mwanamke kajifungua, akawa ananyonyesha.
Mm.
Ikatokea kuna binti mwingine kule from nowhere akaja kunyonya kwa huyu mwanamke
Mm.
aliolewa na nani?
Na Muhammad.
Na Muhammad.
Mm.
Huyu binti aliyotoka huko kaja kunyonya kwa huyu mwanamke, basi inakuwa ni haramu kwa Muhammad kumwoa huyu binti.
Mm.
Kwa sababu gani? Kanyonya maziwa ambayo sababu mtu ambaye alisababisha haya maziwa kupatikana alikuwa ni nani?
Na Muhammad.
Ni Muhammad.
Mm.
Haya ni maziwa. Sasa chukua mbegu ya Muhammad iwekwe, alafu yote huyu huyu Muhammad itakuwa halali
Kumuoa binti.
kutafuna hii mbegu iliyoota?
Hapana, hapana, haiwezekani.
Aqlan wa urfan wa shar'an la yuqbal, kiakili kisheria haikubaliki.
Mm.
Kwa hiyo ni haramu kumwoa. Watu wengine wanajazana akili za matope kuambizana kwamba unaweza ukamuoa, unaweza ukamuoa, sio mtoto wako.
Mm. Mm. Sababu sio mtoto wako.
Naam, sio mtoto wako, lakini angalia asili imetoka wapi.
Mm. Mm.
Kisheria huu haifai kunasibishwa naye, lakini maji yaliyosababisha apatikane huyu mtoto ni ya nani?
Mm. Yeah.
Ni uhayawani kwenda kumuoa. Na sidhani kama kuna hayawani anaweza kukubali sana kubali kumuoa fulani bin fulani, alafu najua kabisa wewe ndio umefanya wewe uchafu.
Mm.
Oh, Uislamu haukubali.
Sawa sawa.
Naam.
Anasema nipi hukumu ya kupanga uzazi?
Kupanga uzazi ni jambo ambalo linakubalika, lakini kukata uzazi ni jambo ambalo ni haramu.
Mm.
Kuna vitu viwili tofauti.
Mm.
Kuna kukata uzazi na kuna kupanga uzazi.
Uzazi. Mm.
Uislamu unakubali.
Mm.
Walwalidati yurdina auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma arradaa.
Haulaini kamilaini. Mm. Mm.
Akina mama wanaweza kuwanyonyesha watoto wao kiasi cha miaka 2 kama ataamua kutimiza nini?
Mm. Mm.
Kunyonyesha. Ina maana anaweza kupunguza, kaamua tu baada ya mwaka abebe mimba mingine kama ana uwezo huo, baada ya miezi 6 anabeba nyingine kama ana uwezo huo.
Mm. Mm.
Allah, mimi siwezi, baada ya miaka 2 ndo nitajipanga tena nitafute mwingine. Huku ni kupanga nini?
Mm. Uzazi.
Uzazi.
Mm.
Lakini sasa tunachoma sindano, hakuna kuzaa tena. Hii ni haramu. Mtume SAW salam amekataza.
Mm.
Tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja.
Ewa.
Anasema naitwa Hamisi Zuberi kutoka Mombasa, nauliza hivi, je, madhehebu yaliyokuwepo kwa sasa katika hii dini yetu ya Kiislamu yametokana na nini asili yake? Na je, yanatija katika dini yetu? Na je, dhehebu ambalo ni sahihi ni lipi?
Ameuliza swali refu linahitaji kipindi kizima.
Maswali matatu.
Naomba uende kipengele kimoja baada ya kingine ili tuweze
Mm. Sawa. Anaanza kuuliza swali lake la kwanza. Ni swali moja, sema lina vipengele. Anasema madhehebu yaliyokuwepo kwa sasa katika dini yetu ya Kiislamu yametokana na asili, yametokana na nini asili yake? Kwanza tuanze kwenye asili ya madhehebu.
kunayo madhahibu alafu kuna firaq.
Mm.
Kuna madhahib sisi tunavyoamini Ahlus Sunna wal Jamaa, kunayo madhahib alafu kunazo firaq.
Mm. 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 Mm.
Madhahibu ya Kiislamu ni manne, alafu kukafuatia zinazofuatia zingine zote ni firaq.
Manne, ndio. Mm.
Kuna firqati Shia, kuna firqati Ibadhia, kuna firqati kadha wa kadha, al-Khawariji wa zote hizo ni firaq.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Ama madhhab Manne yametokana na ufahamu wa wanawachuoni wanne.
Mm. Mm.
Kuna madhhabu al-Hanafia, kuna madhhabu Malikia wa Shafiia wal Hanabila.
Sawa sawa.
Naam.
Na hiyo ni swali lake la kwanza, nasema asili yake ni nini?
Asili yake ni hawa wanawachuoni, ufahamu wao katika kitabu na sunna ndio ambao umetufikisha katika haya madhahabu manne.
Sawa.
Kwa hiyo asili yake ni kitabu wa sunna.
Sawa. Na anasema yana tija gani katika dini yetu?
Yana tija kwa sababu yanatufikisha kujua kitabu na sunna. Hiyo ndio tija yake
Sawa sawa. Anauliza, anamalizia sasa swali lake la mwisho, je, dhehebu ambalo ni sahihi ni lipi?
la ahlu sunna wal jamaa.
Ambao ni hilo moja tia katika yote manne ameingia.
Ewa.
Sawa sawa. Na katika hizi firqa ulizosema,
Hizo zitabaki kuwa ni firaq na haya yatabaki kuwa ni madhahibu kwa itikadi yetu ya ahlu sunna wal jamaa.
Hizi firqa asili yake ni nini?
Asili yake bado zitabaki kuwa ni baadhi ya watu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makundi yote yatakuwa motoni isipokuwa lile kundi tu ambalo litakuwa sambamba na mimi, ala ma ana alaihi wa ashabi, kwa namna ambayo mimi nilivyo na masahaba wangu, kwa maana wanafata kitabu na sunna. Kuna yapo ambayo yametoka nje ya kitabu na sunna.
Sunna.
Naam.
Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, je, kuna ukweli wowote juu ya mama anapojifungua mtoto kumlisha tende kabla ya kumnyonyesha mtoto atakuwa hafidhul Qur'ani?
Hiyo mimi silijui na wala siwezi nikalisadikisha. Kwa hiyo sijui chochote
Hujawahi kulisikia hilo?
kwamba akilishwa tende
Akilishwa tende kabla ya kunyonyeshwa na kuwa hafidhul Qur'ani.
sijawahi kulisikia, ndio kwanza nalisikia hapa.
Sawa sawa sawa.
Inawezekana ikawa ni watu tu wanatengeneza ili kuhamasisha watu kusoma Qur'ani, lakini la asla laha fima a'lam, kwa kiasi changu ninachojua hamna asili.
Qur'an ndio. Sawa sawa. Fahamu. Sawa sawa. Anasema anaitwa bwana
Imethibiti kwa Mtume swalla salam alikuwa anawalisha watoto tende kwa mate yake matukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafanani na mate ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
Hichi ni kitu kingine na hichi kilichosemwa hapa ni kingine.
Kitu kingine. Hikima yake ilikuwa ni nini Mtume kumlisha mtoto mchanga tende?
Alikuwa anaonyesha, anawalisha tende kwa na kuwaombea dua. Mate ya Mtume yana utukufu wake na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubuli.
Sawa sawa. Je, na sisi tunaweza tukafanyia watoto wetu hivyo?
La, hatuwezi kufanya hivyo.
Sawa.
Ama dua tunaweza kufanya, lakini hilo la mate nilikuwa la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Sawa sawa. Huyu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Bwana Juma kutoka Kongo, Maniema. Mtoto Mtume alivaa kanzu? Anauliza hivyo. Na kuvaa kanzu ni muhimu katika Uislamu?
Na Mtume alikuwa vazi lake ni kanzu, na alikuwa anapenda kanzu nyeupe sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam ndio. Anasema na kuvaa kanzu ni muhimu katika Uislamu.
Ewa, ni vazi la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Kwa kumuiga Mtume kwenye mavazi ni muhimu, kama ambavyo tunatakiwa tumuige kwenye matendo, kwenye maneno, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sawa sawa. Anasema anaitwa Salim Nasoro. Shekhe, swali langu ni hivi, kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa wanatembelea nyuso zao kama miguu yao juu. Je, hao watakuwa na kosa gani?
Ni wale ambao hawamsujudii Allah tabaraka wa taala ihanatan, kwa kuzalilishwa kwa kitendo cha wao kufanya kiburi cha kuto kumsujudia Allah tabaraka wa taala, anawapindua juu chini chini, wanatembea kwa vichwa vyao.
Juu.
Aliuliza sahaba mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa yamshuna ala ruusihim, vipi watatembea kwa vichwa vyao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, alladhi mashahum ala arjulihim huwa aqdara ala an yumashihim ala ruusihim, aliyoweza kuwapa uwezo wa kutembea kwa miguu yao ndio huyo huyo atawawezesha watembee kwa vichwa vyao.
Kwa vichwa vyao. Sawa.
Naam.
Mke anasema nataka kuuliza, je, ni lipi lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Liyubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kilichoteremkwa kwao na kuwaongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam bashiran wa nadhira, ni mbashiriaji wa janna na ni muonyaji wa moto. Kwa hiyo bado ana kazi nyingi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Sawa sawa. Huyu anasema mimi ni Isa Shekhe, mwanamke kupanga uzazi ni haki? Kutumia madawa kama sindano au vidonge au vijiti ni halali?
Hivyo vitu vina madhara, iwe ni vijiti, iwe ni vidonge, iwe ni sindano, iwe ni vitanzi kama wanavyosema.
Mm. Mm.
Ala kule hali vyote ukiwafata ma specialisti ambao wanahusiana na fani hizo, wao wenyewe wanakwambia zote zina madhara, isipokuwa tu atakukonvinsi hii ina afadhali, hii si inakuwaje.
Zote zina madhara.
Lakini ukiona daktari mwaminifu asiokuwa na khiana, maana wapo ambao wamemezeshwa, ambao wana khiana kwa kufanya hizi biashara za hizo sindano ambazo zinauzwa na wengineo kununuliwa, watakwambia zina manufaa, lakini wa kweli waaminifu Waislamu wanakwambia zina madhara.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nimekuwa naulizia sana hili swali kuhusu picha. Ni picha zipi ni haramu na ni zipi ni halali? Mfano, nikipiga picha kwenye simu yangu na kuhifadhi nayo ni haramu?
Masala ya picha wanawachuoni wamekhtalifiana ikhtilafun shadid, khilafu kubwa sana, hasa hizi simu zetu ambazo tunazitumia, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema kullu musawwir finnar, kila mwenye kusawir ni motoni.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni lafdhi ambayo ni am, inajumuisha photograph za kuchonga, za kufinyanga, sijui za kugonga mpaka hadi kitu kikaonekana shakili yake, zinaingia zote.
Mm. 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 Mm.
Lakini Allah tabaraka wa taala akasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Mm. Fil arham.
Hivi Allah tabaraka wa taala alivyosema, yeye ndo anawasawir katika matumbo ya mama zenu vyovyote anavyotaka.
Mm.
Alikuwa anatumia nini? Hivi
Mm-mm.
kamera za photograph.
Hapana.
Wanaochuoni wanasema Allah amesema yusawir kwa maana anatuumba kwa yeye anavyojua anavyotuumba.
Mm.
Kinachokusudiwa hapa na hata lafdhi ya sura ambayo ilikuwa anaitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio lafdhi ya hizi
Mm. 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 Picha ambazo tunatumia.
picha za sasa hivi.
Mm.
Hizi hakuwa anazijua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizokuwa anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anazungumza vitu vinavyochorwa ambao wanachuoni wote wamekubaliana ni haramu.
Kama ni haramu. Mm.
Vitu vilivyokuwa vinachongwa wanachuoni wote wamekubaliana kuwa ni vitu vya kufinyanga, wanachuoni wote wamekubaliana kuwa ni haramu.
Mm. Mm. Ni haramu. Ni haramu. Mm.
Zimebaki hizi ambazo
Mm.
ni za kupiga na hivi vyombo vya sasa hivi.
Hizi digital. Mm.
Wengine wakasema hii haiingii kwa sababu wewe hauna dakhili, ni kiasi tu cha kuchukua kivuli, hauna mapambano ambayo yani hubadilishi chochote katika yale maumbaji ya Allah tabaraka wa taala.
Mm. Mm.
Wengine wanasema bado hizi zitaingia isipokuwa kwa dharura tu, una haja ya kufanya hivyo na sio kupiga tu selfish kwa ajili tu ujione ulivyo na uweke mapambo.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa kuna haja hakuna uharamu. Leo hii kunahitajia mihadhara, inahitajia moving camera kama hizi.
Picha. Mm. Mm.
Leo hii kunahitajia watu wapate vitambulisho, vithibitisho mbalimbali.
Mm.
Hizo sio haramu.
Mm.
Kwa hiyo inabaki kuwa ni masala khilafia katika picha za leo hii.
Mm.
Lakini zile za kuchonga, za kuchora, za kufinyanga, za kuumba, zote hizo ni haramu ala ittifaq, yani hakuna shaka ndani yake.
Sawa sawa.
Hizi za kutumia hivi ala ndio wanaochona wanakhtalifiana.
Mm. Wamekhtalifiana. Shekhe, hapa kwenye swala la kuchonga, wapo watu ambao wanachonga vitu vingine tofauti na wanyama au sura za binadamu wanachonga.
Iwe ni mnyama, kila kiumbe kilicho hai ukakichonga, hiyo pia ni haramu.
Mm. Mm. Oh, sawa. Oh, lakini kuchonga vitu vingine mfano meza, viti, vinu.
Hivi sio picha.
Oh, sawa.
Picha anakusudia umechukua mnyama hai ambao Allah akamuumba, yudhahuna khalqa Allah, yani kana kwamba unashindanisha na kile alichokiumba na chenye roho, kana kwamba na wewe unataka kutengeneza kiumbe chako.
Mm. Mm. Allah. Mm. Kiumbe chako ndio.
Na imekuja lafdhi nyingine, watashurutishwa siku ya Kiyama wawavivie roho vile walivyofanya nini, walivyovichonga.
Mm. Walivyovichonga.
Wewe umechonga sanamu la mnyama, utakalifishwa ukivivie roho na wewe hutoweza, ili uweze ni kama vile kufanyiwa tunasema taajizi, unakwamishwa ili uweze kuadhibiwa.
Utaweza sana.
Aiwa.
Sawa sawa. Huyu anasema shekhe, nimeoa mwanamke, nimekuja kugundua kwamba ni mshirikina. Je, naweza kumwacha?
Sio naweza kumwacha huyo, achana naye kuanzia hapo hapo utakapojua kwamba ni mshirikina.
Mshirikina.
Yaani kitendo cha kujua tu fumba na kufumbua cha lake shatoka. Yaani usianze kujishauri tena.
Sawa sawa. Huyu anasema je, mwanamke ameolewa na mwanaume mfanyabiashara akamwekea asimamie hiyo biashara. Je, mwanamke huyo anaweza kuitolea mali hiyo zaka hata kama mume amekataa?
Kamweka asimamie, kamweka asimamie. Kama mfanyakazi, sio?
Asimamie.
Kaajiriwa anapata mshahara. Sasa wewe mfanyakazi unapata mshahara, unaanza kupanga bajeti kwenye mali ya bosi wako.
Mali ya mtu tena eh.
Sasa hapo zaka haikubaliki, hata sadaka haikubaliki.
Sawa sawa.
Allahumma achukue kile anachokipata kama mshahara, atoe sadaka yake, na kama kinatosha kiwango cha kufika kuwa ni zaka, atatoa zaka yake.
Sawa, sadaka yake. Sawa sawa.
Lakini kama ameshare biashara, yeye ana hisa na mume ana hisa, wanafanya biashara, watafanya calculation kwenye biashara yao.
Maana hisa ndio. Mm.
Mimi fungu langu limeshatimia zaka, wewe lako limetimia halijatimia, mimi natoa zaka ya upande wangu.
Mm. Mm.
Lakini huyu aliyowekwa kama msimamizi bado sio mali yake.
Mm.
Kwanza umiliki kiwango cha zaka, alafu kiwe kwanza uwe unakimiliki, alafu kifikie kiwango, alafu kizungukwe na mwaka.
Mm.
Kuna masharti hapo.
Mm.
Kwa kwanza sio mali yako, hatujui kimetimia kiwango hakijatimia.
Mm.
Wewe utajuaje kama umezungukwa na mwaka na wewe sio mali yako?
Mm. Sio mali yako ndio.
Kwa hiyo huyo hahusiki na hiyo mali mpaka ifike mahala aitolee zaka.
Sawa sawa.
Anachoweza kumkonvinsi tu bana, mali hii inatakiwa itakase kwa Allah tabaraka wa taala, uweze kuitakasa kuitolea zaka.
Mm. Anasema anaitwa Yusufu, anatokea Zanzibar. Anasema nataka kujua nini maana ya takwa na sifa zipi za uchamungu.
Attaqwa kama alivyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda, al-khawf min al-jalil wal amal bitanzil wa istidad al-yawm ar-rahil wal qana'ati bil qalil.
Mm. Mm.
Hii ni bilikhtisari sana, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kujiandaa na siku ya Kiyama na kufanyia kazi kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kukinai na chochote ulichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala.
Mm. Kataa. Mm.
Hii ni ucha Mungu, na ameujumuisha kwa muhtasari sana, kama ilivyokuja katika hadithi, ittaqullaha haqqa, ittaqullaha haithuma kunta, mche Allah popote uwapo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Takapokuwa ndio.
Bimaana antajala bainaka wa baina ma takhshahu min iqabi llahi wiqaya, kujalia baina yako na baina ya yale ambayo unayahofia miongoni mwa adhabu za Allah, ukaweka kizuizi bifili taati, kwa kutekeleza maamrisho, wa tarki wajitinabi maasi, na kujiweka mbali na maasi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo takwa.
Maasi.
Alafu kisha akasema na nini?
Sawa. Anasema na sifa zake ni zipi?
Sifa za uchamungu ziko nyingi sana, na miongoni mwa uchamungu, sifa za uchamungu, wewe kukimbilia yale ambayo Allah ameyaamrisha na kuyakimbia yale ambayo Allah ameyakataza.
Mm. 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 Sawa sawa.
Unapoona jambo limeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, unaweza kulifanya, unalifanya, unakuwa mwepesi kwenye kuyafanya yaliyo ya kheri, na unakuwa ni mwenye kujiweka mbali sana na yale ambayo Allah amefanya nini, ameyakataza.
Mm. Mm. Ameyakataza. Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema shekhe, naomba kuuliza, hivi kutikisa kidole wakati wa tahiyatu ya mwisho inaswihi?
Inasihi kwa hadithi iko kwa Nasai, Mtume SAW sallam alikuwa akinyosha na kitikisa, na wanachuoni wengine wanasema hadithi hii kwao haijathibiti, ni dhaifu, wanaidhoofisha. Wengine wameisahihisha.
Mm.
Wale wanaoona kwamba ni sahihi, hadithi sahihi, wanatikisa katika swala.
Mm.
Ni sawa na masala ya kunuti alfajiri. Kuna hadithi wanachuoni wamekhtalifiana, wapo wanaosema ni dhaifu, wapo wanaosema ni sahihi.
Mm. Mm. Ni sahihi.
Wale ambao wanaona hadithi hiyo ni sahihi wana kunuti salatul fajr. Wale wanaona hadithi hii ni dhaif, la takumu bihi hujja, Haitumiki kutolea dalili hawakunuti salatul fajr.
Mm. Salatul fajiri ndio.
Naam.
Na hapa hekima yake ilikuwa nini Mtume alipokuwa anatikisa kidole chake wakati wa Sheikh?
Wa hiya ashaddu ala shaitani, imekuja lafdhi ni kikali kwa shaitani, yani ya shaitani yanzaij, anaudhika kufanya hivyo, anakuwa hawezi kusumbua.
Oh, sawa sawa. Huyu anasema Muislamu ambaye amefikia baligh, I mean umri wa kuoa na kuepuka zinaa na matamanio yake ni kuwa na mke wa ndoa, but uwezo hana na matamanio anayo kama alivyo wanaume wengine. Anapoomba msaada wa Waislamu wenzie kutosaidiwa, je, anapozidiwa na hisia kabla ya kuoa na kuingia katika zinaa, je, waliokosa kumsaidia hamu yake iko wapi? Hukumu yake iko wapi?
Hukumu itabaki kwake, wala asitafuta uchochoro wa kuwabebesha watu dhambi.
Mzigo.
Yeye kwa kwenda kwake kuzini, eti watu wengine kana kwamba anawarushia lawama watu wengine, nyinyi hamjamsaidia, sasa mtakoma dhambi mtazikuta huko.
Sababu amekataa kumsaidia.
Hakuna hivyo, amwogope Allah tabaraka wa taala.
Sawa.
Dhambi ataandikiwa yeye mwenyewe na ataadhibiwa yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayeandikiwa dhambi za mtu mwingine.
Wizara ukhra.
Mtume swalla salam ametuambia, ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, ukijiona umefika umebaligh wewe man istataa minkumul ba'a, hii ya kwanza, umebaligh ukawa na angalau kibarua unapata kula yako na ziada ya kuja kumlisha mke, wewe umekuwa na uwezo, unaweza ukapata chumba hata kimoja cha kujihifadhi, mkajificha usiku na mkeo, wewe una uwezo wa kuoa.
Falifa. Mke.
Unaona, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj,
Falatazawaj.
unaweza hata kupata nguo moja kila mwaka ya kumvisha mkeo, wewe una uwezo wa kuoa.
Mkeo.
Hii ndio ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaa huna, awe amebaligh, anaweza kukutana na mkewe kimwili, awe anaweza kupata chochote cha akaja akaleta japo hata kwa uchache milo miwili kwa siku, kama sio mlo mmoja. Kuna wanachuoni wanasema hata mlo mmoja kwa siku, akila yeye akashiba na mkewe, huyu ana uwezo. Anaweza akapata chumba cha kujificha na mkewe, huyu ana uwezo wa kuoa. Fa innahu aghaddu lilbasar, kitendo hicho kinamfanya yeye ainamishe macho yake.
Kasar.
Fa in lam yastati, kama huna uwezo ukimbilie kutafuta madada wa watu, mabinti wa watu, la, huo ni uzinifu na ni haramu. Alikuja kijana mmoja kwa Mtume swalla salam akaomba ruhusa ya kuzini kwa sababu kazidiwa na matamanio.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume swalla salam akamgeuzia kibao akamwambia, atarudha li ummik, wewe unataka kwenda kwa mabinti wa watu kwenda kufanyia uchafu, waridhia hilo lifanyiwe kwa mama yako? Hapana, haiwezekani. Haya, kwa dada yako nakubali? Hapana, haiwezekani. Haya, kwa shangazi zako nakubali? Hapana, haikubali. Mtume swalla salam akamwambia, annasu la yaruduna li ummahatihim wa akhawatihim wa banatihim, watu hawaridhii huu uchafu ufanyike, sio kwa mama zao wala kwa dada zao wala kwa shangazi zao wala kwa ndugu zao wote ule. Mtume swalla salam akamwombea dua, akamwambia, Allahumma tahir qalba, ewe Allah mtakase moyo wake, wa hasini farjahu, na Allah umwekee kinga utupu wake, waghfir dhambahu, na Allah umsamehe madhambi yake, kwa sababu zinaa nini? Ni dhambi. Na hii dua mtu akijiona na atamania anamsumbua, awe anaisoma laila nahara, usiku na mchana, aseme Allahumma tahir qalbi wa hasini farji waghfir dhambi, ewe Allah nitaharishe moyo wangu usiwe na matamanio machafu. Alafu pia hasini farji, kana kwamba afunge kufuli huo utupu wake usiende kwenye nini? Kwenye haramu.
Kwenye maisha. Sawa sawa.
Alafu waghfiri dhambi, amsamehe madhambi yake.
Shekhe, naona muda sio rafiki sana, labda tumalizie tu swali moja la mwisho.
Ambapo natoka kwa dada yetu Jannat Majura, yeye anauliza, je, kama mume atakufa akamwacha mkewe na huyo mke akaolewa na mume mwingine, huyo mke atakuwa ni wa mume yupi Allah atakapowaruzuku pepo? Swali lake la kwanza hilo. Anasema pili, na mume alioa wake wanne hapa duniani, ni mke yupi atakuwa mkuu wa maurulaini peponi na wa hapa hai? Shehe wangu, Allah awajalie afya njema.
Ni swali tamu sana. Unajua kipengele cha mwisho kimenivutia kikanighafilisha cha kwanza.
Cha kwanza anasema mume
Mume akiwa
amemoa mke alafu mume akafariki na mume mwingine ya.
akaolewa na mwingine, ayuhuma yakunu min zawjati ahli aljanna, ni yupi atakayemuoa huko akhera? Swali hili aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ahsanuhum akhlaqa, kati ya hawa wawili yule ambaye atakuwa ana tabia nzuri zaidi, sasa huyu ndio ambaye atafanya nini?
Salam. Atakayemuoa yule mama.
Atakayemuoa huko akhera. Kwa hiyo wanaume tuwe na tabia njema ili tubaki na vipenzi vyetu huko akhera.
Sawa sawa.
Tabia njema imekuwa ni nambari moja katika mizani, imekuwa ni nambari moja hata kuchaguliwa panapokuwa na vitu viwili. Kwa mfano hapa amepatikana mwanamke ameolewa na waume zaidi ya wawili, mmoja amefariki akaolewa na wapili. Sasa katika hao wawili nani atakayekuwa na tabia njema zaidi?
Sawa sawa. Swali lake la pili anasema
Na hili la kwamba nani atakayekuwa mkuu wa mahurulaini, mimi sijawahi kulisikia kama kuna mkuu wao.
Marula katika
Sijui.
Yeye anamaanisha kwa sababu alikuwa na wake wanne duniani, kule peponi sasa wameingia wote wake zake wanne, naye ameingia peponi.
Unajua kuna kitu wanawake wanacho, mwanamke mkubwa, mwanamke mdogo, si mwanamke kana kwamba hii sura nayo itakuwepo huko huko akhera. Hivi vitu viko hapa duniani. Hata ile wivu ambao wanawake wanao, huu ni wivu wa kibinadamu wa maumbile ya huku duniani, lakini maumbile ya akhera Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanazana min ghillin, Allah ataondosha ondosha vile vitakataka vile vifundofundo vya kuoneana wivu ule hakuna, hata kama wakawa maelfu ya wanawake.
Ndio. Ndio. Walivyokuwa navyo duniani ndio.
Na mwanaume huko akhera atakuwa na wake wengi bila shaka. Allah aturuzuku pepo na waruzuku mama zetu, wake zetu na jamaa zetu.
Amin. Amin.
Allah atukusanye kwa pamoja huko akhera ili maisha yawe mazuri.
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Hakuna uzuri wa maisha kama kuwa na jamaa zako.
Hakika sana.
Sasa kama mtu ana wake zaidi ya mmoja akaruzukiwa wote huko akhera, ndio kheri zaidi.
Moja.
Hakuna wivu.
Hakuna wivu, hakuna yupi mkubwa yupi mdogo.
Hakuna hiyo.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Tukushukuru wewe tu kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako kuendelea kufuatilia kipindi chako bora kabisa cha Fatawa Mitandaoni. Na Itwa Abdul Qabine Gondo alikuwa mwongozaji wa kipindi hiki pamoja na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye alikuwa hapa akijibu maswali yenu yote mliokuwa mkiauliza kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp kwenye nambari ambayo imekuwa ikionekana kwenye runinga yako. Mpaka Jumatatu nyingine tena, tuwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.